Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Inapoitwa football, inapoitwa sherehe ya football, basi kilele cha hiyo sherehe ni sisi wananchi Young Africans. Nimeshuhudia hivi karibuni klabu nyingi, sio Afrika, klabu nyingi barani Ulaya zilifanya gwaride. Mwisho tu hapa West Ham walifanya gwaride baada ya kubeba kombe lile la Conference nafikiri, lakini uliona London ilivyokuwa, lakini Dar es Salaam itazame leo, angalia kijani na njano ilivyosheheni leo, angalia mji ulivyosimama kwa muda. Hii ni nguvu kubwa na ndio silaha kubwa ambayo Young Africans tunajivunia nayo, na tutaendelea kuwapenda mashabiki wetu na wao waendelee kuishika timu yao, waendelee kuisupport, na hii ndio itatupa mafanikio makubwa kwenye siku zinazofuata.
Kwa jinsi ambavyo mmemaliza msimu mmeuonaje kiujumla kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari?
Msimu ulikuwa mgumu sana sana. Nje ya utani wetu huu tumepata changamoto kubwa sana kutoka kwa Simba Sports Club, tumepata changamoto kubwa kutoka kwa Azam FC, lakini pia kuna timu kama Ihefu ambayo iliweza kutufunga. Maana yake msimu ulikuwa mgumu, ulikuwa na ushindani mkubwa, na niwapongeze timu zote ambazo zimeshiriki ligi kuu msimu huu. Zote zilistahili kuwa machampion, lakini si Young Africa tumestahili zaidi kwa sababu tulikuwa na kikosi kizuri, tulikuwa na mipango mizuri na tulikuwa pia na benchi la ufundi zuri. Ushindani huu unatupa picha ya nini tukitegemee kwenye msimu unaofuatia. Maana yake timu zote zinazoshindana nazo zitakwenda kujiandaa kwa kutafuta ubora ambao Young Africans tuko nao. Changamoto kubwa, na hata nimwambia rais wa Young Africans, changamoto kubwa ambayo tukabili msimu ujao ni kupandisha standard ambayo tuko nayo. Ili hao washindani wakifika kwenye standard yetu, sisi tu hatua mbili mbele tayari kupata mafanikio mengine. Tuna msimu mgumu sana unaokuja, lakini naamini kwenye akili ya viongozi wetu, mipango ya uongozi wetu, inshallah msimu ujao tarehe kama hizi Jangwani tutakutana kwa ajili ya shangwe lingine la paredi.
Bado kuna heka heka za kiatu cha mfungaji bora kwenye upande wa huko, kuna Mayele na kuna Saido. Wewe kama afisa habari wa klabu ya Yanga una lipi la kulifafanua? Maana ulikuwa ni mmoja wetu huko katika waandishi wa habari, sasa hivi una cheo kingine.
Kwanza mimi ni masikitiko yangu makubwa kwa ndugu zangu nyewe waandishi wa habari kwa kushindwa kusaidia umma wa Watanzania ambao wanafuatilia mpira. Nasema tumeshindwa kwa sababu hili swala ni swala la kikanuni. Zamani wakati wazee wetu wanafanya hizi story, wangeweza kuchimba story na wakapata hizi kanuni. Kanuni ziko wazi kabisa, si kanuni ambazo zimetungwa shimoni alafu zimefichwa. Ni kanuni za wazi kabisa ambazo ilibidi nyinyi musaidie umma. Kanuni inasemaje? Timu zikifungwa, watu wakifungana kwenye magoli, cha kwanza kinachoangaliwa ni nani ambaye kafunga magoli ya penalty, na hayo magoli ya penalty yapunguzwa alama moja. Hiyo ndio kigezo namba moja kabla ya shuka kwenye vigezo vingine vinafuatia chini. Kigezo namba moja, mwenye magoli mengi ya penalty atapunguziwa alama moja. Kwa kigezo hicho tu huna haja ya kushuka chini. Fiston Kalala Mayele ana deserve kuwa top scorer wa nchi. Mijadala ambayo inaanzishwa sijui assist, sijui kacheza mechi chache, ni mijadala mizuri, lakini kikanuni haina nafasi, kwa sababu kanuni inatambua cha kwanza nani amepiga penalty nyingi na apunguziwe hizo alama. Kwa hiyo nafikiri mngefanya kazi yenu ya kuusaidia umma, leo hii pengine tulikuwa tunampongeza Fiston Kalala Mayele wote, na sio kuendekeza hizi za ABC ABC. Hazina maana kwa sababu zinapotoka nje ni kama tunautia doa mpira wetu. Ni jambo la ajabu kwenye karne ya kisasa, nchi iliyoendelea kama yetu kimpira, ligi inaisha na watu hawajui kanuni. Kanuni zipo, mimi nasimama na bodi ya ligi, kanuni zipo. Jukumu lilikuwa kwetu waandishi kuzitafuta na kueleza umma wa Tanzania kanuni inasemaje kwenye kipengele cha watu kufungana magoli.
Kwa hiyo sisi tuondoke na Mayele ndio.
Sio muondoke, kanuni inasema magoli wakifungana watu, kigezo namba moja ni nani mwenye magoli ya penalty apunguziwe alama. Kwa hiyo maana yake hapo mfungaji bora wa ligi ni Fiston Kalala Mayele kwa sababu hana goli la penalty.
Tumalize na mechi ya FA sasa, mipango yenu kama timu.
Sisi bwana tunakwenda Tanga tukiwa tunajua kabisa huu mchezo mashabiki wa Young Africans wanauhitaji sana, wanatamani tuufunge msimu na kombe kingine. Lile ni kombe letu lipo Mkwakwani na tunakwenda kupambana kuitetea. Azam FC ni timu ngumu. Fiston Kalala Mayele wakati final waitaga wakamiaji, lakini ukamiaji aliomaanisha ni kwamba ni timu yenye changamoto kubwa sana kwenye pitch, ushindani wake. Kwa hiyo naamini tunayo dakika 90 ngumu za kupambana, lakini mwisho wa siku sisi ni timu kubwa na tutaprove ukubwa wetu pale Mkwakwani tukiweza kuchukua hitaji inshallah. La CAF tukiwa ni timu pekee kutoka Tanzania kubeba medali ya CAF Confederation Cup. Tutaanzia hapa paredi letu tuelekea makao makuu ya klabu. Yako mabadiliko kidogo ya route ambayo tulitangaza jana kutokana na ushauri ambao tumeupata na wenzetu wa usalama, lakini pia hali ya barabara zilivyo. Hii njia ambayo tulitangaza kutoka hapa kwenda VETA, Kamata, Kuja Msimbazi kwenda Kariakoo, hapa kutoka VETA kwenda Kamata kuna ujenzi pale barabara unaendelea. Kwa wenzetu wameshauri kutokana na crowd ambayo tuko nayo na hali pale ya ujenzi tusitumie ile njia kwa sababu utaleta kidogo purukushani pale. Kwa wameshauri tukifika Tazara tukunje pale tuje mpaka Buguruni, Buguruni tunyooshe na njia ya Buguruni tunaitafuta Ilala, Ilala tutapita pale mbele kidogo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Pale tutasimama kidogo, tutamsalimia mzee Karia, tutamwambia hawa ndio mabingwa wa nchi wanarudi kutoka Mbeya kutoka kufanya kazi ambayo mliandaa kwa ukubwa msimu huu. Tunaelekea makao makuu ya club. Kutoka pale TFF tunanyosha mataa yale ya Kariakoo, tunakata pale kuelekea Msimbazi. Tukifika Msimbazi tutasimama tena pale kwa masaa machache sana sana, muda mdogo sana. Tutasimama pale kwa masaa 6 kwa ajili ya kutoa elimu kwa wenzetu watani wetu ambao wako pale. Muda mchache sana. Tungeweza kuweka masaa mengi, siku mbili, siku tatu, lakini tuna wasiwasi nondo mpaka tukaziache pale, wanaweza wakanoki kwenye vichwa. Kwa nataka tuwape muda mchache wa masaa 6 ya kuwapa elimu. Na hii elimu tutaigawa kwa masaa mawili mawili. Wanapiga pindi, wanakwenda break kunywa maji. Wanapiga pindi, wanakwenda break kunywa maji, alafu warudi kumalizia. Session ya kwanza tutakwenda kuwafundisha watani wetu Makolo jinsi gani ya kuunda uongozi imara wa timu, ya kuendesha timu, jinsi gani ya kutengeneza mfumo mzuri wa kiuendeshaji, jinsi gani ya kusajili quality players, jinsi gani ya kuwa na technical staff yenye ubora inayokuwezesha kushinda vitu kama hivi. Hii ni back to back, Young Africans tumechukua ligi kuu ya NBC. Sala kwanza likiisha, tunawatoa kidogo wakanywe maji. Tutarudisha pale baada masaa mawili ya kwanza, afu tutarudisha darasani tuanze kuwapa elimu ya michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup. Unawezaje kwanza kumfunga Mwarabu kwenye ardhi yake? Msimu huu Young Africans tumemchapa Mwarabu mara mbili. Tumemchapa Mwarabu wa Tunisia, tumemchapa Mwarabu wa Algeria nyumbani kwao mbele ya mashabiki wao. Miongoni mwa mataifa magumu kabisa, timu ngumu kabisa, Yanga tumeenda kuwakanda kwenye ardhi yao. Msimu huu Young Africans tumekosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni. Kwa tumekosa ubingwa. Baada ya hapo tunawapeleka break. Wanakunywa maji, tunawarudisha tena darasani. Lisaa ama masaa mawili ya mwisho tumepanga tuyagawe masaa mawili. Saa la kwanza tumpe nafasi top scorer Fiston Kalala Mayele aonyeshe kiatu chake. Bahati mbaya sana wenzetu wa bodi ya ligi wametuambia zawadi itatolewa siku ya tuzo, lakini tuliomba jana Mayele apewe kiatu chake na akionyeshe leo Watanzania wakione. Namzungumza top scorer ambaye hahusiki na penalty. Top scorer ambaye hahusiki. Napozungumza penalty, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi jana mmenisikitisha sana, mmeshindwa kuwasaidia umma wa Tanzania kuelewa kanuni ndogo ndogo tu za mpira. Mngeweza kutangaza hili mapema, mkanganyiko wote usingekuwepo. Kanuni zinasema watu wakilingana magoli, namba moja kabisa, mwenye magoli ya penalty atapungukiwa alama. Na kanuni namba moja, kipengele namba moja, atapungukiwa alama. Sasa watu wanashindwa kuelewa sheria na kanuni. Football ina sheria 17. Hizo ni universal. Wanatumia Tanzania, wanatumia Libya, wanatumia Marekani, popote pale panapochezwa mchezo wa miguu, hizo ni sheria 17. Lakini kanuni zinatofautiana. Ndio maana kila mashindano yako na kanuni zake. Kanuni zetu sisi Tanzania na kamati yetu ya tuzo, namba moja, watu wakilingana magoli, mwenye magoli ya penalty anapunguziwa alama. Fiston Kalala Mayele hana goli la penalty. Napozungumza penalty, maana yake unasimama wewe na mpira, wenzako wote wamesimama, alafu refa anakuruhusu peke yako upige ule mpira, hauwezi kuwa top scorer. Wewe kiatu unachostahili kupata ni kile cha Rose Muhando. Kiatu hichi cha ligi kuu ya NBC kinamstahili Fiston Kalala Mayele kwa sababu ya juhudi na klasi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo tumekosa kile kiatu kwa maana kukabidhiwa, lakini tutamani naye akionyeshe pale. Kwa hiyo saa la mwisho tutampandisha sasa yule mwali ambaye tumempata, mwali mpya, kombe jipya, kombe lenye thamani kubwa, tutaliweka hapo juu. Sasa wale makolo waone kwamba hawa ndio machampioni na huu ndio ubingwa ambao wamekuja nao. Baada ya pale tunaelekea makao makuu ya klabu ya Young Africans. Kuna bonge la pale pale. Wengine wakiandaa wanaita party. Sisi tukiandaa tunaita pale kwa sababu ya ukubwa wa shughuli yenyewe. Tunao wasanii wakubwa pale ambao wataperform leo hii, akiwemo msanii Chui Rayvanny. Chui atakuwa pale kwa ajili ya kutoa burudani, lakini sio Chui peke yake, tutakuwa naye pale The Wonder Kid Mario ataperform naye pia pale leo. Baada ya Mario Tutakuwa na listi ya wasanii wanaoshuka hapa, kina Sajei watashuka hapa, kina Mzee wa Bwax watashuka, listi ya wasanii wengi ambao wameimba nyimbo nzuri za Young Africans, bila kumsahau msanii aliyetoa bonge moja la nyimbo Fobi, naye ataperform pale. Kwa hiyo tuna performance kubwa sana ya wasanii wa kiwango cha juu pale makao makuu ya klabu Jangwani. Baada ya pati hiyo na sherehe hizo na wananchi kutambulishwa kwa wachezaji wao, kuzungumza vizuri, kutakuwa kuna lunch kidogo ya wachezaji. Baada ya lunch player watakwenda kupumzika. Sasa focus tutaelekeza Tanga Mkwakwani kwenye mechi ya fainali dhidi ya Azam Football Club.
Safari ya kwenda Tanga inaanza lini?
Tanga tunaondoka kwa mujibu wa ratiba, tunaondoka Tanga kesho asubuhi sana. Tukifika kesho Tanga asubuhi, timu itapumzika, jioni tutakwenda kutrain. Tukisha train pale, tutakwenda kupumzika, tunajiandaa na mechi siku ya Jumatatu inshallah.
Ali, ratiba imekuwa kama haiko favor sana kwenu.
Ratiba iko favor, ratiba iko favor kabisa, wala usitengeneze excuse. Ratiba iko favor, ndio maana tumealign ratiba yetu, wala usitengeneze excuse ukataka kumtafutia mtu lawama. Ratiba iko favor kabisa ndugu yangu. Sisi tumefika leo tunafanya parade, kesho tunasafiri tunakwenda Tanga, tuna train, Jumapili tunacheza mechi, wala hakuna tatizo lolote la ratiba. Usiwe kabisa hilo. Ratiba iko favor kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Umeingia Young Africans kwa muda mchache, lakini umefanikiwa kuvaa medali ya CAF, lakini pia medali ya ligi ya NBC. Hii kwako inakupa faraja kiasi gani kuendelea kutumikia taasisi kubwa kama hii?
Mimi nasema kila siku kama kuna mtu anatakiwa apongezwe ni rais wetu wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Apongezwe pia makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji. Wakati wanatafuta vijana ambao watakuja kufanya kazi kwenye hii idara, najua majina yalikuwa mengi, lakini walikwenda na watu ambao walijua kabisa hawa kwa kasi ya idara zinavyokwenda sasa hivi, hawa wanaweza wakamechi na kasi hiyo. Leo imetolewa takwimu, sijaona hata mmoja akizungumza. Imetolewa takwimu leo, Young Africans kwa mara ya kwanza tumeshika nafasi ya pili ndani ya mwezi wa 5 wa kuwa timu ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Leo imetolewa. Juu yetu ipo Al Ahly, alafu tunafuata sisi Young Africans. Chini hapa kuna sijui Raja, kuna nani, alafu kuna Makolo chini. Sasa Makolo usijali nafasi yao ya 5. Angalia gap ya interaction kati ya Yanga na hawa Makolo. Sisi interaction yetu inasoma 8.4 nafikiri. Huku ni 3. Yaani tofauti gap ni mbingu na ardhi. Maana yake ile imani ambayo president alitukopesha vijana tumeenda kumlipa kwa kazi. Na hii ndio kitu hawa wenzetu wajifunze. Kazi hizi ukipewa, piga maneno lakini kumbuka kazi. Sio maneno tu, piga maneno kumbuka.
Kazi.
Sisi maneno yapo na kazi inafanyika. Ndio maana namba zinazungumza.
Umezungumza masaa 6 ya paredi, pengine hii inaweza ikawa na utofauti na ya msimu uliopita na inaweza ikawa ya kihistoria zaidi.
Hii ni ya kihistoria kwa sababu ndani yake imebeba medali za CAF Confederation Cup. Medali ambazo hakuna Mtanzania yuko nazo zaidi ya Yanga. Kwa hii ni ya kihistoria na upekee wake unakuja hapo ndugu zangu. Basi asanteni sana.
Shukrani.